Tumewakanda Uganda na tukawa mabingwa.
Wakanda Kenya bana.
Ni Kenya.
Waganda tulianza nao na mimi niseme kwanza nimefurahi sana na kuna funzo hapa pia, na ningependa nianze kuzungumzia kuhusiana na hili kwa sababu kama nakumbuka timu yetu under 20 Ngorongoro Heroes walianza vibaya hii michuano kwa kupoteza dhidi ya Kenya. Kwa kuna maneno mengi sana kwa sababu bahati mbaya sana sisi wa Tanzania sio watu ambao tunapenda kuambiana ukweli au tunapenda kupeana moyo, especially unapoona mtu labda ana kitu fulani amekikosea. Oh, hii timu haifai, hii timu vivi, hii timu vile, lakini mwisho timu yetu ya under 20 imekwenda imefanya mambo ambayo mimi nilikuwa nikitarajia vile, kwa sababu kwa ukweli TFF wameipa maandalizi mazuri sana na chaguo la wachezaji mimi nilikuwa naona ni chaguo bora kabisa, na kwangu mimi naona kama ndio preparation ya AFCON ya 2027 hapa kwetu, kwa sababu ukiangalia wale vijana waliocheza kwenye under 20 asilimia kubwa kama watakuwa wamejiendeleza, wale ndio watakuwa nguzo yetu sisi kwenye michuano ile. Kwa hiyo timu imefanya vizuri na imefanya mambo matatu makubwa ambayo mimi nimeyafurahia. Kwanza, wamewafunga Uganda ambao kwetu sisi hapa ndio walikuwa wanaonekana favorite kwenye zoni yetu, na Waganda wamekuwa wakiona kama sisi Tanzania hakuna lolote. Kwa hiyo wamewatwanga Waganda na wakati wakiwafunga Waganda wamewazuia kwenda kucheza AFCON. Kwa hiyo waliwafunga Waganda na kufuzu. Halafu mechi iliyofuatia ambayo ni ya fainali wakalipiza kisasi kwa Wakenya afu wakachukua ubingwa. Kwa hiyo vijana wamefanya vitu vitatu vikubwa sana kwenye michuano hii, na kwa kweli ni sehemu ya mwamko wa kuonyesha kwamba tunaweza tukaendelea kuwekeza kwa vijana. TFF tuwape maua yao, wamefanya kazi nzuri sana.
Wafungaji wa mabao ni Shehani kutokea Young Africans, lakini pia Florentino Mashaka kutokea Simba. Na hao wote ni vijana, japokuwa nafasi zao kwenye kucheza zimekuwa ingia na kutoka, isipokuwa Mashaka amekuwa na nafasi nzuri, kila anapopata nafasi amekuwa akifunga. Hii kwako nini neno lako kwa hawa vijana?
Kwanza mimi nisingetaka nizungumzie wachezaji wa Simba na Yanga tu kwa sababu nyie mawazo yenu ni Simba na Yanga. Lakini kwa nini hukumzungumzia Sabri? Sabri anacheza timu gani? Sabri sio Yanga, sio Simba, si ndio? Lakini mchezaji kwangu mimi ndio alikuwa na mvuto mkubwa tena kwenye hiyo michuano. Na amefanya makubwa, na wako wengi wamefanya makubwa kwenye michuano hiyo ambao hawatoki Simba wala Yanga. Hawa wanaotoka Simba na Yanga hakika wanatoka kwenye vikosi ambavyo vina unaweza ukasema yani ukubwa wa vikosi vyao unawafanya wao pia waonekane wadogo sana. Lakini hii inaweza kuwa sehemu ya kuwa convince makocha. Ingawa mimi sijawa well convinced na nani wa Yanga mtaji Shehani. Nimemwona kama ni mchezaji mzuri, he's talented, lakini sio yule mtu anayejituma sana. Bado anahitaji kuongeza juhudi ili kuthibitisha kile alichonacho, kwa mimi nilivyoona. Lakini Mashaka pia sio very talented player, lakini yule mchezaji a bull player, si ndio? Anayejituma, anapambana, ambaye hata kweli akikaa na mabeki mfano anaweza asifunge lakini akawasaidia, akasababisha wenzake wakafunga au akaichocha defense na kuwapa nafasi na wenzake kuweza kufanya vizuri zaidi. Tuna wachezaji wengi kwenye ile timu ukianza kutaja kwa mmoja mmoja. Kwa hiyo maana yake nini? Ni kwamba hii ni kengele kwa kuonyesha kwamba inawezekana kwa wao vijana kuja kufanya vizuri zaidi hata kuna upande wa klabu. Na sasa ni mtihani pia kwao, kwa sababu watu mara nyingi wanasema hivi, wale vijana wa under 20 wamekwenda wapi? Yani swala la kwenda wapi tuwaulize vijana wao wanaendaga wapi. Sisi tusiwaulize TFF wala klabu. Kwa wao ni kazi sasa kutuonyesha wanakwenda wapi kwa kujiendeleza, kwa kufanya vizuri zaidi kwenye klabu zao ili warudi tena kwenye timu ya taifa. Kwa sababu unaporudi kwenye timu ya taifa hata ya wakubwa ni lazima uonyeshe kitu. Hauwezi kuonyesha kitu kwenye Ngorongoro ndio ikawa mwanzo wa kuitwa Taifa Stars. Baada ya Taifa Stars ya Ngorongoro unarudi kwenye klabu yako, kule kwenye klabu ndio kaonyeshe au muonyeshe kocha wa Taifa Stars au kocha wa atakayekuwa kwenye timu ya CHAN aone kwamba ana kila sababu ya kukuita.
Sawa. Bosi, tuangalie dabi ya Kariakoo, tumeshuhudia mchezo mzuri. Kwako ilikupa testa ya dabi ya Kariakoo, namna ulivyoitizama?
Yes, ilikuwa mechi nzuri, ilikuwa ina ushindani, ilikuwa ina ujuzi. Umeona ingawa kuna vitu vilipungua, especially umeona kwenye shots on target. Yanga nafikiri kuwa na 4, Simba 3. Kwenye mechi yenye ushindani sana unatarajia kupata shots on target at least 8, 9, 10. Lakini kwa zote tu manake zilikuwa 7, ziko chini sana.
Inaonekana kwa kuna umakini sana, kila upande ulikuwa umejipanga kuhakikisha haufungwi. Na ndio maana tumeona bao lile ambalo limekwenda kupatikana ya dakika za mwisho, afu bao la kujifunga. Hakuna timu ambayo imemfunga mwenzake, kwa maana huyu alifunga, huyu alifunga. Inaonyesha kwamba umakini katika kuhakikisha watu wanatoka bila kufungwa, wakishinda au bila kufungwa iwe sare, ilikuwa ni mkubwa sana, na ni sehemu ya kila mpinzani kuonyesha kumheshimu mwenzake. Timu zote zilicheza vizuri na timu zote zilionyesha kwamba zilikuwa zinautaka ushindi, lakini kwa upande wa Simba unaweza kuanza kuona progress ya kikosi chao kwamba kikosi kinakuja, lakini wamekuwa na ugonjwa ule ule wa kushindwa kuutilize zile nafasi na kuzifanya kuwa magoli. Unaona nafasi ile ya Ateba mwanzoni, kama wangeweza kufunga pale huenda wangebadilisha mambo, ingekuwa tofauti. Lakini kwenye football ndio hivyo, huwezi kupata nafasi zote. Kwa hiyo generally ilikuwa ni mechi nzuri iliyokuwa inavutia.
Kipindi cha kwanza ni kama Simba litawala mchezo na watu wengi wakaamini huenda Simba angemaliza mechi kwenye kipindi hicho cha kwanza.
Nafikiri sasa kwa Simba nao wanapaswa kujifunza. Hata ukiangalia mechi ya Maujabiri wamefungwa bao la Max. Kipindi cha kwanza pia walicheza vizuri sana, lakini baada ya pale wanapotea na wanatoa nafasi tena kwa Yanga kucheza vizuri. Kwa hiyo ni vizuri sana sasa wakicheza vizuri basi watumie na nafasi.
Lawama zimeenda kwa refari Ramadhan Kayoko. Pande zote mbili zikiwa zinamlaumu, wengine wakidai penati, wengine wakidai goli lao la halali, kila mmoja akizungumza kwake. Kwa namna ulivyotizama, makosa ya kibinadamu au makosa ya kirefari yangeweza kutoa idadi kubwa ya mabao.
Ya mabao yangeweza kupatikana zaidi ya hilo moja. Na nafikia sio makosa ya kibinadamu, ni makosa ya kikayoko. Si makosa ya kibinadamu. Makosa mengine mimi najiuliza hata hapo upande huu nafikiri tunasikia watu wote wanamsema Kayoko, lakini kwenye ile nani yule Boka akimsukuma Kibu, akimgonga Kibu, ile assistant referee alikuwa hatua chache sana kutoka pale. Vipi hakuweza kuona? Angeweza kusema okay, nimepewa mgongo, lakini mguu anavyoinua kwenda kumgonga yule mtu si unamuona. Lakini referee alikuwa ubavuni. Maana anawaona wale wachezaji kwa ubavuni. Ni rahisi sana kuona. Kwa kweli sielewi kwa nini. Na inasikitisha sana ukiona referee wa kiwango cha referee wa FIFA alafu anashindwa kuchezesha vizuri dabi. Ni jambo la hovyo sana. Na mimi nikumbushe mfano, nakumbuka mechi ya mwisho aliochezesha Arajiga, nafikiri Simba sio kupoteza bao 5. Ulisikia kuna mtu anamlalamikia mwamuzi? Sasa nafikiri kwenye dabi inapendeza kufikia level hiyo kwamba watu wakichezesha timu wafungwe watoke wakiwa wameamini basi tumefungwa kutokana na nini? Na uwezo wetu, au kutokana na makosa yetu, au kutokana na udhaifu wetu. Lakini mwamuzi kuwa ndo amebeba lile nani lote la malawama, sio amefanya hivi, na ukiangalia vile vitu kwa vinaonekana. Sababu kitu kingine wamekizungumza ni red card ya Hamza, ambayo to be honest ilikuwa inatakiwa iwe, kwa sababu ukiangalia kwa jinsi alivyofanya pale. Kwa hiyo haipendezi, na mimi sijajua labda waamuzi wanakuwa kwa sababu ni dabi hutaki kutoa penalty. Sasa mfano mimi nilikuwa nimeandika kwenye page yangu kwa sababu nilitamani kidogo kuona watu wanaropoka. Nikawa nimeandika nimesema Isaka Boka yule ameweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kucheza faulo mbili zilizosababisha penalty, lakini na zote hazikuwa penalty. Hakuna anaweza kanibishia. Hii ni fact, wote tunajua. Ile ya Kijiri ilikuwa ni penalty, lakini kwenye mechi hii pia hiyo ya Kibu ilikuwa ni penalty. Sasa shida ni nini? Kwa hiyo kuna kitu waamuzi wanapaswa kuja. Na mfano Kayoko amekuwa kila mechi ya Simba na Yanga anavuruga. Mechi ya Simba na Yanga. Sasa kwa nini na wenyewe lazima wampe? Waache na Kayoko asichezeshe hizo mechi, wampe mechi nyingine anazoziweza.
Kiwango cha Ateba, alizungumza mambo mengi kabla ya mechi, lakini pia tuliona bato yake yeye na Ibrahim Abdullah Bacca. Ili kufurahisha kwa namna moja ama nyingine.
Yaani Fry ilikuwa nzuri na walicheza vizuri. Baka alionyesha kama ni defender mzuri, lakini Ateba alionyesha kwamba ni mchezaji mzuri pia, including hiyo aliyoipata nafasi, maana yake alikuwa amemvuka Baka na alikuwa amemvuka Dickson, si ndio? Ikawa ni shida kwake kwenda kumalizia, lakini akafanya kazi nzuri sana GGDR. Kwa hiyo naye ameonyesha kwamba he is a striker na amefanya kazi yake vizuri, na mimi I hope Ateba ataendelea kwenda kufanya vizuri zaidi ya pale, kwa sababu binadamu tulivyo anajifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo ataangalia makosa yake, atarekebisha na atafanya vizuri, lakini ni striker ambaye hakupi nafasi ya kupumua. Na ndio maana hata wewe mwenyewe umesema kipindi cha kwanza Simba ilifanya vizuri, including hiyo mikimbio ya Ateba, kwa sababu inawafanya madefender wasitulie pale katikati na kutengeneza nafasi kwa wengine. Shida kwangu bado ni Ahua. Kafanya vitu alikuwa akiguswa tu akianguka na uangukia mpira na ukumbatia.
Yaani unajua, yani mpaka nilikuwa natania mtu naye angalia naye mpira sema huyu jamaa atakuwa kitinda mimba kwao. Kwa sababu ni mtu ambaye hayuko, yani sijui namuonaje. Alafu mpira uwezo kama umeucheza ukiwa umekuwa line line kama nani vile. Haiwezekani. Kwa hiyo ni nafikiri bado Simba watakiwa mfanyie kazi especially ya physique. He's a talented player, lakini mpira hauchezwi na talent peke yake. Kuna vitu vinajumlishwa kukufanya kuwa bora zaidi.
Kibu Dennis ni kama anawajulia Yanga, amefunga bao lakini ni offside, amesababisha penalti lakini maamuzi yeye ya kutafsiri kama penalti, lakini alikuwa mwiba mchungu kwa defender za Yanga. Unazungumzaje kiwango chake?
Mimi nafikiri Kibu ni mchezaji ambaye anatambua umuhimu wa hizi mechi za Simba na Yanga. Kwa maana ya kwamba unajua uhitaji wa mashabiki wako, na nafikiri Kibu ameendelea kuomba msamaha kwa vitendo, na anajua kila anavyozidi kufanya vizuri mashabiki wa Simba ataendelea kumuunga mkono na kumsamehe kilichotokea, ambacho sasa hivi inaweza mpaka sasa hivi nasema ameshamsamehe. Kwa labda anataka kuwafurahisha mashabiki wake, lakini ni mchezaji ambaye tayari kama unakumbuka alishanusa harufu ya Ubelgiji, kutamani kwenda Ubelgiji. Kwa maana yake anatamani kufanya vizuri zaidi ili aweze kupata ofa zaidi. Kwa hiyo ni mchezaji utamuona ana malengo. Na mimi nikimwangalia Kibu namuona anachowaza zaidi ni kuondoka Simba na kuendelea zaidi, ambao kwa mchezaji ni vizuri zaidi. Lakini naona pia kama Kibu ataendelea kufanya vizuri alafu Mpanzu akaja akaingia kucheza pale, mimi nafikiri kwa Simba itakuwa msaada mkubwa sana kuwa na watu wa pembeni wote imara ambao wataweza kuisaidia timu yao.
Kiwango cha Joshua Mutale SGR?
Amecheza vizuri ile mechi na nafikiri ukiangalia mechi zote za ligi, kati ya mechi ambayo yeye ameanza kuonyesha kile kiwango chake, mimi naamini ni mechi dhidi ya Yanga. Kama kuna mtu pia amemuona hajacheza vizuri mechi ya Yanga, basi inawezekana macho kila mtu ana yake wake mawili na tunatofautiana tunavyoona.
Mzee Magoli alitaka kutikisa nchi kidogo baada ya mchezo kumalizika, akamuita Camara mara mbili kwenye peji yake na akasema mara mbili, ila yeye anasema amemuita mara tatu.
Ndio alisema anamuita mara tatu. Nyingine ilikuwa ya moyo moyo.
Watu wanajiuliza tafsiri yake ni kama Camara lile goli ni yeye makosa yake, ama ndio kama kawaida mambo yetu haya ya Simba na Yanga, mtu akifungwa anaamini amenunuliwa.
Hoja ya Magoli ya msingi kwenye kwamba kama umekosa, yani kwa kipa wa level ya Camara, kwa kosa alilofanya ni kosa la ovyo sana. Na ungana naye mimi hivyo. Unajua inafikirisha. Lakini pia ni vizuri sana kuangalia kutosema au kutofanya mambo kwa mihemko. Unajua unatakiwa ukiwa una hasira sana usizungumze, na ukiwa na furaha sana wanasema usichukue maamuzi au uamuzi wa jambo ukiwa na furaha sana au ukiwa umekasirika sana. Wakati mwingine ni vizuri kunyamaza kwa muda fulani, ukaacha mambo yakatulia, hata kama utakachokuja kukisema kinakuwa kina mashiko. Kwa hiyo mimi niliona alichokifanya Magoli, hata kama alikuwa na uchungu na hasira wa kufungwa, wakati alifanya haikuwa sawa sawa, kwa sababu hata kwa tuhuma hiyo ya kipa wake, maana unazungumza lakini unawafanya watu waanze kuwaza vitu ambavyo sio sawa sawa, na saa zingine sivyo, na bahati mbaya hujakisema na wala haujathibitisha. Kwa hiyo najua Magoli kama binadamu kama wewe au mimi anaweza kawa amekosea, hata kama atajitutumua na kuonyesha hajakosea, lakini kwa kusema kwamba kosa alofanya kwa level yake ADR halikuwa kosa la kufanywa kwa kipa wa level yake, yuko sahihi.
Na unaamini kwamba ni kosa la kibinadamu?
Mimi naamini ni kosa la kibinadamu, na kama alikuwa anataka kufungisha si angeachia kote katikati, kwani kaokoa mara ngapi? Kuna moja kama naikumbuka sifikiri, lakini ya Aziz Ki ienda pake kagonga mwamba. Kwa hiyo mimi sioni kama ni hayo mambo yao wanaoyawaza, na wakati mwingine nasema kwa nini uwaze hivyo, kwani na wewe unafanya hivyo? Kwa hiyo ni vizuri sana pia kuachana nayo.
Max Nzengeli, mchezo wa pili mfululizo anawafunga Simba.
Hajafunga. Amewafunga Simba mechi ya Ngao ya Jamii. Yeah.
Sina juzi ameshangilia kiasi kile.
Hajafunga. Hajafunga. Labda kama kuna own goal au kuna assist itakuwa ya kwake. Lakini Max hana goli kwenye ile mechi. Na ukiangalia ule mpira direction ulikuwa unatoka unarudi uwanjani. Ndo kaugonga kijiri ukarudi ukaingia ndani. Sasa kama unapiga mpira afu unaenda unazunguka afu unarudi tena golini, basi itakuwa ya mambo labda yanapatikana Kongo tu. Kiwango chake ni kizuri, lakini tusimpe bao la uongo, hilo sio la kwake. Lakini mchezaji mzuri, anajituma na anaonyesha ana malengo.
Alistahili kuwa mchezaji bora wa mechi.
Yes, si mbaya. Kwa sababu kwa ukiangalia kwenye mikimbio yake na muda mwingi aliokimbia na mpira, especially kwenye kutoa, kutafuta, kutoa kwenye kutafuta, alifanya kazi yake vizuri, ingawa pia Mohamed Hussein amecheza vizuri sana na imekuwa ni mfululizo, na ni mchezaji ambaye kwa kweli unaona mchezaji kama fullback wa kushoto wa Simba mpya nani,
Nauma.
Nouma ameletwa, ni mchezaji mzuri, mchezaji wa timu ya taifa, lakini yani Mohamed Hussein ka switch booster lake tena limepanda zaidi yake yule, na kiwango chake ni bora sana. Kwa hiyo ni kati ya wachezaji ambao naona walicheza dabi kwa uzuri sana.
Kiwango cha Pacome licha ya kutolewa ni kama alikasirika vile hakupendezeshwa na kile sababu iliyofanyika.
Hakuwa na mechi nzuri siku ile. Na kwenye mpira unaweza kuwa unaujua lakini ukakukataa, inakutokea. Inakutokea na usifanye vizuri sana. Pacome siku ile nafikiri kama ana mikimbio miwili au mitatu tu ambayo ilikuwa ni bora, lakini baada ya pale akawa amepotea. Na nafikiri hii inatokea. Na uwezo kulinganisha kwenye mechi iliyopita ya 1-0 ambayo alifunga Max, alikuwa kwenye kiwango bora zaidi ukilinganisha na mechi hii. Football inatokea, wewe kama binadamu leo inaweza kuwa fresh, kesho ikawa vibaya. Kwa hiyo na mchezaji akikasirika kwa sababu katolewa, wala upasi kumkasirikia pia, kwa sababu nia yake alikuwa huenda anaona kiwango chake hakiko vizuri siku ile, anataka kukifanya kwa ubora zaidi. Kwa hiyo anajaribu kurekebisha, wakati anapanga kurekebisha, kumbe kocha naye anapanga ya kwake kule. Ni kama vile mwanadamu anapanga maendeleo yake, Mwenyezi Mungu naye anapanga ya kwake. Kwa hiyo hapo unatakiwa ufanyeje? Utii. Kwa hiyo anapaswa atii, lakini naamini hata makocha wanalielewa, wanaweza wakamsamehe kwa sababu walikuwa wanajua alikuwa na nia ya kubaki ili afanye vizuri zaidi.
Batu la katikati ya uwanja likufurahisha Mudathiri Yahaya, Deborah Fernandez Mavambo.
Mudathiri mechi zote kubwa kubwa wanajitahidi kucheza vizuri, lakini kwangu mimi Mavambo alimprove ukilinganisha mechi ile iliyopita na mechi hii hapa, na unaona tayari sasa wanaanza kuizoea dabi. Nafikiri pressure ya dabi wameshaanza kuiona ikoje, na ndio maana hata nimekuwa umezungumzia Mutale, ni kama ukimwangalia Mutale na mechi iliyopita, Mutale mechi ikacheza tofauti kidogo. Nimekuwa tuna swali na Fadlu, kwa nini hataki kumtumia Mukwala? Kwa sababu ni mchezaji wa timu ya taifa ya Uganda, kule anaaminika, kwa nini asimpe nafasi watu ili wamuone? Kwa hiyo kio ndio inakuwa natamani siku moja nikikutana na Fadlu nimuulize ni nini Mukwala amemuuzi, kwa nini Mukwala hataki hata kumpa nafasi kidogo, lakini mchezaji mwingine anaitwa Chasambi ana nini? Kwa sababu Chasambi ni kwa tamani ukiwa anakitoka Chasambi anaingia nani Mutale, au akitoka Mutale anaingia Chasambi. Na mimi naamini kabisa bado kwa kuna msaada mkubwa sana. Sasa huyu bwana mdogo shida yake nini yani?
Kuna Awesu.
Lakini Awesu kwenye kutuliza mpira na kuifanya timu itulie icheze, bado Simba wana watu, lakini bado mimi naona nimekuwa nikiona mara nyingi sana bado kuna upungufu kidogo kwa Fadlu kwenye swala la substitution. Moja, kwenye uharaka wa substitution, lakini pili kufanya substitution sahihi, na tatu chaguo la wachezaji. Naona kama anataka kukariri. Unajua sasa hivi list ya Simba hata ukilala hivi ukiamka ni ile ile, ukilala ukiamka ni ile. Nafikiri yenyewe sio nzuri sana, inabidi atanue wigo ili kuwa na wachezaji ambao anaweza kuwatumia kwa wakati mwingine pia.
Mwamba Lusaka, hela ya usajili imelipa.
Kwenye nini sasa pale?
Kwenye dabi. Free kick yake si ndio iloleta balaa.
Hakukuwa na free kick yoyote kali pale. Tukitaka tumsifie Chama kwa free kick ile kwanza nafikiri tutamshusha. Kwa sababu kesha piga free kick nyingi sana nzuri. Free kick yenyewe ilikuwa inakwenda nje. Yaani ni kipa ndio kaileta ndani ikaja kutengeneza bao. Kwa hiyo huna hata cha kumsifia Chama pale. Labda usifie makosa aliyoyafanya Kamara. Kwa sababu ungesema tange iache ilikuwa igongi mwamba, kwa labda ingegonga nyavu tena za nje kidogo tu. Sasa tumsifie Chama kwa hilo kweli? Na Chama ameshapiga free kick ambayo imekwenda moja kwa moja tena nyingi tu. Kwa hiyo kama ndio imelipa pale usajili, basi inshallah ndio mpira wenyewe.
Supu umeona?
Nilisikia mnaenda kunywa supu tena.
Na watu wamekunywa supu.
Ah, safi, ni jambo zuri. Supu ni afya bana. Si ni vizuri? Kwani kuna shida gani? Hamtaki wanywe supu? Wacheni wanywe supu yao. Kwenye ushindi sasa wanafurahia, wanapiga na supu na nini? Wao wameamua supu yao, wacheni wanywe supu yao. Sio dhambi wala sio jambo baya.
Uliona clip ya Shomari Kapombe?
Hapana, alifanya nini?
Ile aloteleza.
Niliona. Bad like mambo madogo tu yale. Nafikiri sisi bahati mbaya sana nataka hayo mambo tuyakuze, na nikuze swali katika mechi hiyo Kapombe muona amechezaje?
Mcheza vizuri.
Amecheza vizuri kabisa na hakuna shida, ila aliteleza ni kama ya kawaida inatokea, na kuonyesha yuko fit, aliteleza faster akainuka na akaendelea na mambo yake na mechi akaenda kaicheza vizuri. Na nikaona ka clip kamoja kameandika eti ubaya ubwela ume football sana.
Au kujuani.
Football sana, lakini ilikuwa ni bahati mbaya kwa sababu siku tunajua ilikuwa mvua imenyesha na kuna maji, na hao kwa sababu wanavaa njumu na kuna ile tartan pale njumu haziwezi kushika, si ndio? Kwa alipopita nafikia chokoseni ile kufunga breki, basi akawa ameteleza, hakuna kitu kingine.
Mara nne mfululizo Yanga wanawafunga Simba.
Ya kwao deni hilo Simba wanapaswa wajirekebishe na waifanyie kazi. Mimi nimewahi kuambia watu kila siku wananiuliza hiyo rekodi iko wapi? Naambia itafuteni. Simba aliwahi kumfunga Yanga miaka 7 mfululizo. Miaka 7 mfululizo, yani Yanga alikuwa anapata sare au kufungwa. Basi Kwa miaka 7 mfululizo. Football inatokea hivyo. Sasa kwa hiyo Simba sasa hivi imeshafika mara 4. Nafikiri mara 4 ukihesabu itakuwa ndani ya misimu miwili labda. Au miwili na nusu, miwili. Mara ukihesabu tatu msimu ule moja Simba alishinda 2-0, ile mnaita sijui kibu mkandaji, ndio maarufu hiyo mechi namna hiyo. Lakini ukiendelea kutokuwa makini, ukiendelea kutokujiandaa, siku zitaongezeka. Inaweza kufika mara 5, mara 6, mara 7. Kwa hiyo ni kazi kwao Simba kujirekebisha na kujitoa huku, na hakuna atakayewatoa Simba isipokuwa Simba wao wenyewe. Na Simba hawawezi kujitoa huku kwa kulalamika. Wanatakiwa waendelee kupambana kubadilisha vitu, kwa sababu kama mtu ametawala misimu mitatu, kuna vitu ambavyo wanavyo wewe hauna. Kwa hiyo lazima uvitafute, usianze kulalamika sasa hivi mambo ya kulia si TFF nani katuangusha si nini. Na bahati nzuri kidogo Simba hawako sana kwenye hayo. Unajua sio Simba tofauti, tunakumbuka Yanga kipindi kile Simba imefanya vizuri misimu minne mfululizo. Nafikiri TFF walikuwa hawalali, lakini kwa Simba kidogo naona tofauti na inapendeza. Wao wajipange, waangalie wapi pa kusimama, wasimame wafanye vizuri. Na hata ukiangalia timu yao imetoka kufungwa 5, Yanga tukikutana tunawafunga 5-1 bila, tutawaua, tutawapiga 6, wameshinda Simba Yanga tena, lakini Simba paka wajifunge. Kwa taratibu kuna vitu vinakwenda vinabadilika na vitafanya mambo yatakwenda kuwa mazuri kama wataendelea consistently kuiandaa timu yao, kufanya mabadiliko kwenye kikosi chao, kwa sababu it took time. Misimu mitatu walikuwa wanaporomoka tu, nafasi ya pili, nafasi ya pili, mwisho wakafika nafasi ya tatu. Sasa hivi wamefumua timu yao, kwa hiyo lazima na Simba nao walikubali kwamba kufumua timu kuna madhara yake. Taratibu itakwenda hiyo timu inarekebika na mabadiliko yameshaanza kuonekana. Na sio kupoteza mechi na Yanga tu, hata unaweza kupoteza mechi nyingine. Na hata Yanga ukiangalia inavyocheza, mimi nikwambie ukweli, hata Yanga itapoteza mechi. Si siku nyingi kama ambavyo nakwambia mara zote. Unavyoiona Yanga inacheza, si timu inakupa guarantee pia 100% kushinda. Na Yanga ndio wamefanya mabadiliko na ni makubwa na wameongeza wachezaji wakubwa, lakini umeona wanavyocheza. Inawezekana saa zingine ushindi wanaopata msimu na msimu uliopita, upi ushindi mkubwa mara nyingi walikuwa wamepata msimu uliopita? Sasa utajiuliza mbona Yanga wamerekebisha timu, mbona sasa hivi ndio wanapata ushindi na wa shida shida. Na unavyowaona Yanga wanavyokwenda ni kama wanapepesuka. Siku chache ka sare au wamefungwa na wenyewe. Hii ni sehemu pia ya kuonyesha ligi yetu ni ngumu na timu wanaweza kukutana nazo ni ngumu. Nafikiri uliona kwa mechi na Ken Gold. Kwa hiyo Simba leo wasije kuona kwamba mtu anaweza akawapokonya point ni Yanga tu. Kwa sababu hata Coast ambayo nilikuwa naona Coast yenyewe ya maji wamechukua point, wameshusha fanya Simba washushe point 2. Kwa hiyo Simba wameshusha point 2 kwa Coast, wameshusha point 3 kwa Yanga, 5 hizo. Kwa hiyo bado kuna swala la kujirekebisha kwao na kujituma na kujiweka vizuri na kupunguza mambo ya malalamiko, lakini pia na viongozi wapunguze kuwalalamikia wachezaji wao.
Shukrani.
Asante sana.